Muimbaji wa R&B wa nchini Marekani R.Kelly Jumatatu hii amekutwa na hatia katika makosa ya kujihusisha kwenye biashara haramu pamoja na kushikilia watu hususan wanawake kingono, yaani sex trafficking. Mwimbaji huyo alikuwa anakabiliwa na makosa 9, likiwemo moja la kujihusisha na biashara zisizo halali, unyonyaji kingono kwa mtoto, kuteka, rushwa na madai ya kushikilia watu kingono. Kwa makosa yote hayo aliyobainika kuwa na hatia, mwimbaji huyo anakabiliwa na kifungo cha miongo kadhaa jela. Maana yake ni kwamba anakabiliwa na kifungo cha miaka mingi sana jela. Hukumu yake inatarajiwa kutolewa Mei 4 mwakani. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa Agosti 18. Uamuzi huo umekuja ikiwa ni miaka 13 tangu R.Kelly akutwe hana hatia kwenye mashtaka ya kujirekodi akifanya ngono na wasichana wadogo kwenye kesi iliyosikilizwa katika jimbo la Illinois. Mwimbaji huyo alikuwa anakabiliwa na shutuma hizo kwa miongo miwili, lakini madai hayo yalipelekwa mahakamani baada ya wahanga mbalimbali kuhojiwa kwenye documentary ya Surviving R.Kelly, ambapo walisimulia jinsi alivyowanyanyasa kingono. Waendesha mashtaka walimtuhumu mwimbaji huyo kuwa alitumia umaarufu na utajiri wake kuwarubuni wahanga hao kwa ahadi kuwa angewasaidia kimuziki. Wahanga kadhaa walitoa ushahidi kuwa walikuwa na umri mdogo pindi alipowanyanyasa kingono.